Vile viongozi wamesema hapa, hata nikasikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametuambia ile bei ambayo tutakuwa tunalipisha William Ruto akija hapa Mount Kenya. Akitaka tukuja mkutano yake 2000, akitaka tupiga makofi 2000, akitaka ngemi 3000, akitaka tucheke 3,000. Lakini haujatuambia ni kwa muda gani. Mtu hawezi kudanganya 1 hour, ni dakika 20 amalize na aende. Kwa sababu uongo unajua unaweza haribika masikio mtu akikudanganya kuanzia asubuhi mpaka jioni. So ni udanganya dakika 20 na kwenda. Nimesikia anakuja huko kwetu Nyandarua, anakuja kulaunch project za zamani. Na ni sawa sawa, nyinyi mnajua hata akikuja ile maneno anasema. Hata mimi kabla sijafika hiyo next week naweza waambia vile atasema. Watu hapa Naivasha, nimekuja hapa, iko shida imetokea. Kumekuwa shida ya manyumba. Wakati nimekuwa rais, nimewajengea manyumba, muache kulala kwa msituni, kwa sababu mimi nikichaguliwa mlikuwa mnalala kwa msituni. Nyinyi mnajua alienda huko Northeastern, aliongea hata unadhani barabara inajengwa kesho. Iko barabara yenu watu wa Northeastern, siku nyingi imekwama. Barabara itoke Mandera, iende Modogashe, iteremke Koturo, iende mpaka Wajir, ifike Isiolo. Si mnajua vile atasema? Barabara itoke Mandera, iteremke Koturo, iende Modogashe, ifike Wajir, iende Isiolo, iende Nairobi. Ni uongo si uongo? Ni uongo si uongo? Basi na yeye tutamfanyia hivyo hivyo. Venye anatufanyia na sisi 2027 tunamtengenezea barabara. Barabara ianze State House, iende Westlands, iteremke Limuru, ikuje Naivasha, iende Gilgil, iende Nakuru, iende Eldoret, iende Sugoi. Na ikifika huko Sugoi watu wanasema e, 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 e. Kwa sababu hata na yeye ametuchosha na ametufanyia maneno mbaya. Sisi kama viongozi itakuwa makosa kubwa sana wakati sisi tunanyanyasa wananchi na ile maneno ambayo sisi tunaona inatupendeza sisi. Ile pesa kidogo inapatikana, badala ya mtu mkubwa kama rais akuja aletee watu ya hapa maendeleo, anataka kuita Mama Jane Kihara ampatie milioni 2 atoe Rigathi Gachagua, aite Ngogoyo ampatie milioni 2 atoe Rigathi Gachagua. Kwa nini hiyo pesa ambayo unaokota, hii ambayo unazungusha, mpaka anasema sasa amefanyia Kenya kazi yote, ile kazi amebakisha ni ya kutupikia chapati, na nyinyi mnajua chapati milioni 1 kwa siku moja, chapati milioni 1 kwa siku moja, na atatutengenezea na mashini. Hata mwambie huyo William Ruto na yeye hata chapati haikuliwi hivyo. Kama ataleta mashini ya chapati, aleta mashini ya kitoweo ndio tukulanishe hiyo chapati yake.
Sisi tunaheshimu kanisa. Bishop, if you instruct us tufanye kitu, sisi tutakusikia. Kuna wale hawasikiangi kanisa. Kuna wale wanasema kanisa haiwezi kuwakosoa. Sisi ukituambia chochote tutakusikiza. Na vile nimeona leo umetuambia tuendelee kusikiza ground. Asante sana Bishop. Tutasikiza ground. Na ground inasema William Ruto haezi kuwa rais tena. Hivyo ndio ground inasema. Si ground inasema hivyo? Ground inasema William Ruto ananyanyasa watu. Ground inasema hivyo? Nani alitoa Gachagua kwa kiti? Nani anafinyilia Wakenya? Si hivyo ndio ground inasema? Sasa 2027 kupitia njia ya kikatiba tutapeleka William Ruto nyumbani. Hapo tuko pamoja?
Your Excellency, bado tunangoja barabara ya Mai Mahiu, tunangoja maji ya Naivasha na hospitali ya Naivasha ile tulijengewa ya 300 million na KenGen. We are waiting for you to come and equip it.